Liul albab, kwamba hakika ya mwenendo wa usiku na mchana hii, kila mwenye akili anatafakari kwamba Mungu ni mmoja. Alafu kuna aya nimezisoma wakati naanza hapa, mtaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako we Muhammad ni maiti na wanayekufata ni maiti. Alafu Allah akaleta aya nyingine akasema, jiitumuna furada kama khalaqnakum, mtakuwa mmoja mmoja kama kutoka kwenye matumbo ya zenu. Lakini kuongea sana, toe hadithi moja. Hii hadithi nisimuliwa na mmoja akaniambia, Mazinge, kuna bwana mmoja alikuwa amelala akawa anaota. Yaani amelala anaota nini yule bwana? Aliota anakimbia na simba. Simba anamkimbiza, yuko usingizini. Yule bwana kila akikimbia simba anamfukuza. Akaona hakuna sehemu ya kuweza kuokoka mimi ni kutafuta shimo na kuingia kwenye shimo. Yule bwana alifaulu kupata shimo, akaingia kwenye shimo. Kabla ya kufika chini, kumbe ile shimo kulikuwa na mzizi umekatiza kutoka upande mwingine kwenda sehemu nyingine. Yule bwana afika akakata pale kwenye mzizi. Wakati anaangalia juu, simba anamchungulia na hema. Yule bwana anaota. Yule bwana akasema, bora nitakaa hapa ili mimi nisije nikapambana na umauti. Naomba tufuatiliane pamoja eh? Wakati yule bwana anaendelea kuota, alivyoangalia chini kule ya shimo, akakuta kuna nyoka na sumu kali sana kule chini ya shimo. Akaona sasa bora nitoke nje kuliko kwenda kupambana na nyoka mwenye sumu kali. Alivyokuwa amekaa kwenye ule mzizi, akaangalia mkono wake wa kulia, akaona kuna panya mweupe anakula ule mzizi aliyokalia. Alipotupa mkono wa kushoto, akaona kuna panya mweusi anakula mzizi aliyokalia. Akaona basi nifanye hima mimi niweze kutoka nipambane na simba mpaka mwisho wa maisha yake. Wakati anatia mikono kushimba mashimo atake kutoka, akaona mkono una maji maji. Akaangalia ya maji ni kitu gani? Akajaribu kulamba yale maji. Alivyojaribu kulamba yale maji, yakamletea radha kama ya asali. Basi ikawa analamba mkono, analamba, kwamba juu kuna simba anamsubiri, chini kuna nyoka, na mti aliyoukalia unaliwa. Kujisahau ikawa nini? Mti ukakatika, akaingia ndani ya shimo, nyoka wa sumu kali, ikawa inna lillahi. Tutafsiri pamoja. Simba ni umauti. Simba ni umauti, popote ipo umauti unakufuatilia. Tunatafsiri ile ndoto eh? Tunaenda pamoja eh? Simba ni umauti. Mti nini? Ndio tuko duniani hapa, tumekaa duniani kwenye mti. Panya mweupe ni nani? Mchana kama huu. Wakati unakaa kwenye mchana huu, ndio ule panya mweupe. Kama umebakiza michana 100, mchana wa leo umeondoka, zimebaki michana 99. Panya mweusi nani? Usiku. Ndio tumeumaliza juzi. Kama ulibaki na usiku 10, umebaki 9. Allah akasema innaka mayitu wa innahu mayitun. Nyoka ni nini? Kaburi. Ile mtu ana raha za dunia. Asante. Yaani mtu anajisahau kama kuna kufa.
Yaani mtu anajisahau, hatima yake dunia inakuacha, alafu siku ya kwanza ukiingia kaburini, kaburi ndio inakuuliza dunia umeiacha au wewe ndio umeiacha dunia. Tumwombe marehemu Mwenyezi Mungu amstiri na adhabu ya kaburi. Tunapeana usia, tunapeana usia kama navyowapa usia. Mungu ni mmoja tu. Mungu anayesikizeni vizuri jamani, Mungu anayeua mmoja tu. Mungu aliyemuumba Mkristo, Mungu aliyemuumba Muislamu, akamuumba Buddha, Judi, Kunku, sijui Baptisti, sijui Yehova Witness, nani, ni huyo. Laiti kama Mungu angekuwa wengi, Mungu mwingine angegoma akasema waumba hawafi. Lakini kwa Mungu ni mmoja, utakuta Mkristo anakufa, Muislamu anakufa. Haki ya Mungu tena. Mkristo anaugua presha, Muislamu anaugua presha. Wallahi tena, yani kila mara anayeugua Muislamu, Mkristo, na huyo aliyemchukulia roho leo kaka yetu huyu, Allah subhanahu wa ta'ala kama khalaqnakum awwala marra, mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka matumbo zenu, kwenye matumbo ya mama zenu. Na malizia hapa, laqad ji'tumuna furada khalaqnakum awwala marra, mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye mama zetu. Kwenye tulitokaje wazee? Ulitoka umebebwa, leo ndugu yetu anabebwa, tunampeleka tumembeba. Ulitoka kwa mama leo kaka yetu anaivaa sanda. Tumuna furaha mahala. Wallahi tena ulitoka kama umetanguliza kichwa, leo ndugu yetu kaka yetu anatanguliza kichwa kuingia kwenye mwanandani. Wallahi umauti unatisha. Na lau twende angefanya upuuzi kikubwa katika mkusanyiko huu. Tumuombe dua mzee wetu, dhambi yake, amsamehe yale aliyoyakosea. Kuna bwana mmoja akata ananihoji hapa, ananiuliza hivi, unasemaje kuhusu sanaa? Alikuwa ananihoji hapa, nikasema unaweza kufanya sanaa ikakupeleka motoni na ukafanya sanaa ikakupeleka peponi. Unafanya sanaa, kwa mfano unaigiza, ni namna gani watoto yatima uweze kuwalea, ni namna gani ufanye ibada ya kuswali, ni namna gani unakataza zinaa, ni namna gani unakataza kaumu Luti kwa kutumia sanaa. Kwa nini wewe Mungu asikuongezee? Lakini sanaa ukiitumia vibaya, nimemjibu huyo, ukitumia vibaya sanaa inaweza ikakupeleka pabaya, bahati mbaya, yani duniani ukakosa, kaburini ukakosa, na akhera ukakosa. Na ukiitumia vizuri akili duniani unaweza kupata, sio pesa, yani mambo yako yakawa na kunyokea, ukawa wewe Mwenyezi Mungu anakupa mitihani ya kiasi, ukafika kaburini Mwenyezi Mungu akalipanua kaburi, ikafika siku ya mwisho Mwenyezi Mungu akakupeleka katika janna. Kikubwa ni kumwombea dua ndugu yetu, Allah hifadhi, Allah adhabu katika kaburi. Na wakati tunamuombea dua ndugu yetu, kila mtu afikirie baada ya mzee nani anafata. Unafikiria baada ya mzee nani anafata? Malakul Mauti alipata bahati moja tu kwa Bwana Mtume Muhammad. Anatoka malaika mbinguni wanalia, wanajua leo mtume roho inatoka. Namaliza eh? Roho inatoka leo, malaika wanalia, kipenzi cha Allah kinaondoka, mtume yuko katika sakaratul mauti. Sikiliza habari, nataka kumaliza. Mtume yuko katika sakaratul mauti, kitambaa kilikuwa kinawekwa kwenye maji, apozwa.
Anagonga malakul mauti kuja kuchukua roho yake, anatumwa mtu, anaambia nendeni mkamwangalie huyo anakuja ni nani. Wakati wanagonga anafunguliwa, anaambiwa huyu ni sakaratul mauti, amekuja kumtoa roho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika wote wako kimya. Malakul mauti anamwambia Mtume, leo nimetuma nije nikutoe roho, lakini unaweza ukamwambia Mola wako akakuongezea muda. Sikiliza majibu ya Mtume. Anasema hivi, kuna mtu ambaye anaweza akaitwa na rafiki yake akakataa? Mauti ikamchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu, ndiyo kiumbe wa kwanza duniani toka dunia imeanza aliyeweza kuongea na malakul mauti. Wewe na mimi tena, ukipata bahati mbaya utaondoka usivyojua. Tumfanyie dua kaka yetu, ndugu yetu, Mwenyezi Mungu aweze kuhifadhi, na sisi tuliyebaki tufanye ibada, tufanye ibada ya swala, tuswali. Hili ni fundisho. Ndugu yetu alikuwa anajulikana, wallahi mimi nimemjua huyu kwa sababu ya rafiki yangu Mwogo Mchungu, na kanipigia, nimepata taarifa nikampigia, nikamtumia message leo. Nilikuwa natoka zangu safari, sijapita nyumbani, mjue sijapita nyumbani, nimekuja moja kwa moja mpaka hapa, na mimi nipate fadhila na sisi sote tupate fadhila inshallah. Kabla ya kumaliza, naomba tusome ikhlasi tatu. Hizi ikhlasi tatu zimwendee marehemu wetu. Mwenyezi Mungu alitengeneze kaburi lake, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, na wale ndugu waliobaki na jamaa wajue huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu amewapa, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika msiba huu. Tusome ikhlasi moja. Bismillah, ikhlasi tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Ya Rabbi, tunakuomba mfanyie wepesi maiti wetu.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba mfanyie wepesi maiti wetu.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba mfanyie wepesi maiti wetu.
Amin.
Na sisi tuliye hai, ya Rabbi, tunakuomba utupe umri tuweze kufanya ibada.
Amin.
Na utupe mwisho mwema. Tunakuomba Mola wetu na tangulia mbele zake. Tunakuomba ya Rabbi, makaburi yao uyafanye ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya peponi.
Amin.
Ala sayyidina khalqihi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.